Kuamua mchezo kama hii ya leo, yani tunapata chuma tatu lakini bado inabidi tusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu. Yaani unapata chuma tatu alafu unashangilia, unarudi kukaa, unaendelea na dua kusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu sana, lakini tumejifunza next time tusiwe katika hiyo situation ya kusubiri mechi nyingine baada ya sisi kuamua jambo letu. Maana yake next season inshallah tutakwenda kupiga hesabu zetu vizuri, isitokee hii hali inaumiza. Wewe Jeni Kishai hujui tu hii hali unamweka mtu chuma tatu alafu unakaa chini unaendelea kuomba dua. Hii hali inaumiza sana. So ambie mtu. Unaleta kauli za kipuuzi, unamwona huyu Zuberi sasa. Mimi niwaambie tu hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma tatu alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli moja. Yaani kama leo ingekuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma tatu hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo. Ashuke pale akawashone na FAR Rabat. Lakini sasa imeshindikana. Wameamua umoja wa Arabu, unajua umoja wa Arabu umeamua jambo lao la Kiarabu. Alhamdulillah, sisi tutaendelea na ya kwetu huku. Na wote ambao mmefurahi leo, uzuri ni kwamba Waarabu hao wanaondoka, tunabaki wenyewe Waswahili wenzetu, si ndio? Ambao mmefurahi wote leo, tambueni kwamba Waarabu wanafanyaje? Wanaondoka. Zile ambazo zinaitwa hasira tumeziweka kwenye kifua chetu zitakuja kumshukia mtu hapa kwenye ligi. Ndio maana hatuna wasiwasi. Leo si mmefurahia, mmeungana na Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala la muda tu.
Kama kikombe nataka mkibakisha kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani.
Muulizane.
Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu.
Muulizane.
Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Ali, tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo. Na
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo tutakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amani Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani. Kwa hiyo tunzeni tu hiki.
Hiyo ni confirmed.
Kwa mimi uniamini.
Mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay, sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyie mmefurahi, sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo Bay.
Kitu gani ambacho Ali kinakupa uhakika ni kuwafunga mara sita mfululizo au kutokana na mwendelezo bora?
Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu. Simempa ratiba huyo. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, Guantanamo Bay. Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Ni swala la muda tu. Leo si
Lakini wenyewe
Kwamba hasira zenu
mnafurahi?
walikuwa wanasema wana aura.
mnahamishia kwao.
Wenyewe walikuwa wanasema wana aura, hawana wasiwasi.
Atakuja Guantanamo, kuna shida. Mwingine nani?
Mwingine yuko Chama is back.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Kuna mwingine?
Libasse Gueye.
Atakuja Guantanamo,
Na hapa hawapataki
Anapiga hapa na Mlandizi wanasema.
hakuna shida. Atakuja hapa, tutaona anavyopiga, hamna shida. Tarehe 1 mwezi wa 3 si mechi imekuja Zanzibar, karibuni inshallah.
Ali, tuzungumzie pia performance ya Depu. Toka ameingia kikosini Yanga Sports Club ameonekana ni mtu ambaye na performance yake ni ya mwendelezo mzuri.
Wewe mbona umefurahi kusikia mechi imekuja Zanzibar? Huyu mbona kafurahi? Hamkutegemea eh?
Wanapakimbia kimbia sana.
Hamkutegemea eh?
Kabisa.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, New Amani Complex. Officially nawatangazia hapa. Officially tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay. Kaandikeni vizuri hiyo.
Yaani hiyo kauli yako kuna watu wengi sana watanungunika.
Waambieni tarehe 1 mwezi wa 3 mechi sio kule walikozoea. Mechi itakuja Guantanamo Bay na watakuja kutogea majibu ya Kiswahili sasa kilichowafanya leo wakawa Waarabu ni kitu gani.
Wanasema uwanja hawana bahati nao.
Ndo watakuja. Sisi mechi ya nyumbani itapigwa hapa Guantanamo. Leta swali lako.
Performance ya Depu ameonekana kuwa na performance nzuri sana tangu ametua Yanga Sports Club. Hii ina maana gani?
Kwanza Singida vipi matokeo yake?
Bila bila.
Katoka? Katoka. Azam matokeo yake?
Azam
2-2.
2-0.
alifungwa.
Msiba wengi. Azam kapigwa mbili.
Timu zote nne kutoka Tanzania.
Timu zote nne zimetoka eh? Sio riski. Imekuwa na season mbaya msimu huu, lakini Unajua ukifuatilia timu nne ambazo zimeshiriki mashindano haya, Singida nimeona wanafurahia. Yaani wamefanya sherehe kupata pointi zao 5 kwenye makundi. Nimeona Azam pia na wao wamefurahia kwamba wameshiriki mara ya kwanza hatua makundi, wametolewa. Nimeona nani hawa Makolo, wao nao wamefanya sherehe kabisa kupata pointi 5 kwenye hatua ya makundi.
Mai wetu Mai.
Kwa hiyo timu nne ukizitazama ni Yanga pekee tumepata simanzi, yaani kuto kufuzu robo finali. Wengine watatu wamefurahia kwamba ni sawa wao kutolewa hatua ya makundi. Sisi tumelipokea kama wakubwa, hatuna shida, na tunawaambia wote ambao wamefurahia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mlango wa kuingilia utakuwa huu.
Na inatoa tathmini gani kwa maana timu zetu zimeshindwa kwenda robo finali zote?
Pa kutokea tunapatafuta. Tathmini za mtafute Hans Rafaeli. Atakupa tathmini nzuri.
Asante.
Huyu alikuwa anauliza kuhusu Depu. Depu amefunga goli 2 leo, moja penalty, moja la kichwa vizuri. Bado kuna kazi tumempa Depu ya kuifanya, atakuja kuifanya inshallah.
Ambayo ni ipi?
Vipi kuhusu Mzize?
Mzize bana alipata majeraha kwenye mazoezi ya mwisho na mwalimu akasema hakuna haja ya kumriski. Maana ametoka kwenye majeruhi alafu tena kajitonesha kidogo, tukimforce acheze maana yake jeraha linaweza likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mipango ya leo, kesho atakuwa kwa madaktari kuangaliwa check up tena, alafu tutawapa taarifa kama ni jeraha la kawaida au ni jeraha kubwa ambalo amelipata. Lakini Profesa bana huyu anauliza maswali ya msingi.
Profesa wetu.
Nimeshawahi kuuliza hali ya Pacome.
Ndio tulikuwa lazima tuulize.
Asante, asante.
Pacome ameumia bega na tumezungumza naye hapo ndani, lakini hajapata shida kubwa. Sio shida kubwa kama bega labda, hapana, ni shida tu ya kawaida. Mwenyezi Mungu atamjalia kheri, maana yake tutakutana naye tena Guantanamo tukija.
Dabi yupo hiyo. Haina longolongo.
Dabi kutoka leo si bado wiki 2, tutamkuta pia na yeye. Si mmesema Pacome ni mzee? Tutamkuta hapa tarehe 1 mwezi wa 3, hakuna shida.
Na alipotoka hali ikaonekana kama Yanga yule kwaya hivi.
Hatujapwaya, Pacome katoka, tunaongoza 1-0. Wameingia wengine, tumefunga magoli mawili, tumesha 3-0. Kwa kila mtu ana mchango wake kwenye Yanga, hakuna ambaye timu inamtegemea. Kila ambaye ameingia kachangia, Boka ameingia kafunga. Kwa kila mtu ameweka jasho lake. Pacome kapambana kwa upande wake na wengine wamepambana pia, tumepata matokeo mazuri. Lakini alhamdulillah tumepata goli 3 leo kwa JS Kabylie, si jambo dogo Kupata 3 kwa JS Kabylie, lakini ndo umoja wa Arabu nyie huu.
Sisi watu wa kuamini kabisa.
Yani.
Umeona kitu gani?
Au hawaelewi.
Ali wasije
Tough sana wapi bana, wewe wangefunga.
wasije Wasije tena.
Zanzibar tena.
Yani Al Ahly.
Nasikia kuna mmoja alikuwa anaenda kuskoa afarudi.
Al Ahly yani unajua baki Arabu nilitumia. Ni mfunge.
Wewe utumia Kiarabu.
Baki Arabu.
Wamefanya fair au wameachiana.
Ni umoja wa Arabu umeamua jambo lao. Na ndio maana nawaambia hii furaha ya leo hiyo ni furaha ya Waarabu. Waswahili wenzetu mnaofurahia, tunabakia wenyewe uje kwenye ligi hapa. Tutaulizana ya maswali hapa.
Ndio.
Tuombeni dua inshallah.